Kuzuia maambukizi ya HIV Lenacapavir Alhamis asubuhi kufuatia uzinduzi rasmi wa dawa hiyo. Dawa hii itapatikana katika awamu hii ya kwanza katika vituo vya afya 152 vilivyo katika kaunti 15 nchini. Awamu ya kwanza ya dawa hii ina dozi 21,000 za kwanza zikilenga kaunti zenye mzigo mkubwa wa maambukizi ya HIV.
Wakenya wa kwanza walidungwa sindano ya dawa ya HIV Lenacapavir Alhamisi asubuhi katika kituo cha afya cha Riruta. Hii ikitajwa kuwa hatua ya kihistoria katika mapambano ya Kenya dhidi ya HIV. Aliyepokea sindano ya dawa hii wa kwanza alikuwa Samson Mutua mwenye umri wa miaka 26 ambaye alitaja hatua hii kuwa yenye kumpa faraja.
We started hearing some stories about this Lenacapavir. By then there were stories because we were not sure about it, but now it is here. This is God sent.
Awamu ya kwanza ya uzinduzi huu itaanza na dozi 21,000 ya dawa hii kwenye kaunti zenye mzigo mkubwa wa HIV zikiwemo Mombasa, Kilifi, Machakos, Homa Bay, Kisii na Kiambu.
There is a screening that will be done, of course, in terms of risk assessment. But most important thing, this is not a vaccine. This is a drug to prevent HIV for those who are at risk.
Awamu hii ya kwanza aidha imelenga vituo vya afya 152.
Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities.
We need to get up to 20 million people globally on Lenacapavir. If we are able to do that, then we would have significantly bent the curve on incidence.
With drugs like Lenacapavir, we're going to see new cases really diminish. We're going to see young people being able to have choices around what prevention methods they want.
Muungano wa wataalam wa kitabibu nchini umepongeza uzinduzi huu ukihimiza washikadau kutilia mkazo upimaji thabiti wa HIV, ufuatiliaji wa usalama wa dawa hii na ufadhili wa kifedha ili kuhakikisha kuwa dawa hii ya Lenacapavir inafikia jukumu lake kwa afya ya umma. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.